Tunashukuru Mungu na kulimidi jina lake. Mungu ametupia nafasi tena siku ya leo kuweza kuangalia katika maneno yake, na tuna topic ambayo ni nzuri na tunaifurahia sana jinsi inavyoisoma. Kwanza mimi kwangu ni furaha. Tutasoma topic hii kwa ufupi kiasi, hatutaipanua sana, maana ni topic kubwa yenye hatuwezi tukaisoma kiwango kwa muda ikieleweka, lakini kuna machache tu ambayo tutayafunua kiasi kuhusu hii topic ya Roho Mtakatifu, na ni ya muhimu sana kwa sisi ambao tunatafuta kumjua Mungu ili tuweze kumwabudu kwa njia iliyo nzuri. Na karibu mwenzangu, kuna cha kusema?
Karibuni kwa somo la leo tuweze kujifunza pamoja. Mbarikiwe.
Asante. Tunapoongelea Roho Mtakatifu, mbona tunaleta topic ya Roho Mtakatifu? Ni ya kwamba kuna wengi wamekana Roho Mtakatifu wakasema, oh, Roho Mtakatifu ni nguvu tu, ni upepo tu, yeye si is not a person. Ama akisema person ni kama tu kusema utu, si ni kweli? Lakini tunataka tuifundishe kwa njia mzuri ya kwamba is a person, na juu ya Roho Mtakatifu kuwa person, hiyo ndio inafanya tunatumia neno uungu ama Trinity. I think inaeleweka vizuri, na nitatumia Biblia kufundisha Roho wa Mungu. Kuna ndugu yangu mwingine nisikia mahali akisema ati ukisema roho ya Mungu, roho wa Mungu ati ni mtu, ati basi ujibu useme roho ya Nebukadneza ilifadhaika. So anasema basi pia ya Nebukadneza ni mtu. Si hivyo. Roho ya Nebukadneza ama roho ya mwanadamu inaitwa roho ya, lakini hatuongelei roho ya, tunaongelea roho wa Mungu, jinsi tunasema mwana wa Mungu. Ndio tunataka discuss hilo fundisho. Na tunapoingia kwa hilo fundisho, nadhani fungu letu kuu tutatoa katika kitabu cha Mathayo 20 na ngapi? Mathayo, Matthew, Mario nitaletea Biblia. Matthew 28 verse 19. Soma
Swahili na Kiingereza.
Kiswahili.
28:19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio. Ndio. Kwanza point ni hii, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Sio majina, ni jina. Na tunapoongelea kuhusu jina la Roho, jina hili hata utaweza jiuliza swali, inakuwaje Roho Mtakatifu ainuliwe katika kiwango hiki ya kwamba sifa hizi zote anapokea? Na kuna wimbo hasa sisi kama Adventista tunaupenda kuimba sana, na ningependa huo wimbo tuiimbe kisha tuendelee na topic. Inakuwa wimbo, na huu wimbo huu niliambia mwingine umetungwa na nephew wa Ellen G. White, akasema basi simuimbe. Ni kweli tutauimba, maana ni wimbo ambao namba 12 katika nyimbo za Kristo. Ni wimbo fupi tu, inasemaje? Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe wa juu pia sifuni, Mwana
Wimbo huu, amen.
Amen.
Wimbo huu umetungwa na bayonia wa SDA waliosema, msifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote mlipo, wa juu sifuni, wa juu pia sifuni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Viumbe walio juu duniani wasifu nani? Mungu Baba, yani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini tunasifu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani wimbo huu unatupelekea sifa katika walio wangapi? Watatu. Na tunapopeleka katika sifa huu katika walio watatu, nitasoma hawa watatu wanakuwaje ndani ya Biblia. Tukiongelea habari za Roho, Roho kwetu sisi tunamjua ni msaidizi ambaye Kristo aliahidi kumtuma. Na Kristo anapotoka, ndanukuu maandiko tu, alafu ndio yule mwenye kuandika ataandika ayasome ayapitie. Tunapoanza na Genesis, ni machache nitasoma, lakini mengi nitanukuu. Tukianza na Genesis 1 verse 1 to 2, Mungu akiumba dunia, Roho wa Mungu alifanya nini? Alikuwepo. Asema alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Si kwamba ni upepo tu, kuna wengine wanaamini ni upepo tu, la. Samuel 2, 2 Samuel 23 verse 2. Nitanukuu tu yale maandiko alafu kisha tutasonga mbele. Psalms 51 verse 11, Isaiah 61 verse 1 ambaye inasema Roho wa Mungu amekutia mafuta uende. Luke 1 verse 35 na 4 verse 18. Kisha nita John 14 16 to 18, uruke uende mstari wa 26, 15, John 15 verse 26, John 16 7 to 13, Act 1:8, Act 5:3, Act 10:38, Roman 5:5, 1 Corinthians 12 kuanzia 7 to 11, alafu 2 Corinthians 3:18, alafu 2 Peter 1:21. Nadhani kwa mwenye kusikiza ataandika yale mafungu, maana muda wangu ni mfupi, sitaki kuchukua muda mrefu, lakini kuna maandiko machache ambayo nitayatumia. Act 13 verse 2. Naomba usikie Roho Mtakatifu anavyoongea ndani ya Biblia. Hebu chukua. Yaani kwa njia nyingine Roho Mtakatifu ni Bwana wetu, na hatuwezi ita upepo Bwana. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Bwana kwetu. Ukiniuliza nitasema Bwana Roho Mtakatifu, na hiyo nitashuhudia ndani ya Biblia. Hebu tukaweze kusoma, na ninapenda nisome Biblia version mbalimbali ili jambo liweze kueleweka vizuri. Hebu soma
Tutaanza na King James Version.
King James Version inaongea aje kuhusu hii?
As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said,
Roho Mtakatifu akasema, the Holy Ghost said. Ukisikia upepo hausemangi, ni mtu anasemanga. The Holy Spirit said,
"Separate me Barnabas and Saul
nitengeni Barnaba na Sauli
for the work whereunto I have called them."
katika kazi ambayo nimewaitia. Hebu soma New Living Translation.
New Living Translation inasema, "One day as these men were worshiping the Lord and fasting,
Siku moja jinsi ya wanaume walikuwa wanamuomba Mungu na kufunga,
the Holy Spirit said,
Roho Mtakatifu akasema,
'Appoint Barnabas and Saul for the special work to which I have called them.'"
ndio, twende tafsiri nyingine.
NIV.
Ndio,
While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, 'Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
yes. Asante. Berean Standard Bible.
While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, 'Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
Yes. The New King James Version.
As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Spirit said,
Yaani hii nimesoma tafsiri za Biblia nyingi. Roho Mtakatifu akasema,
Now separate to me Barnabas and Saul for the work to which I have called them.
Nitengeeni. Roho Mtakatifu anaongea ni kama mwenye kutengewa. Yesu anapotoka duniani kwa maandiko ambayo kwa anasema naenda kwa Baba, naye atatuma msaidizi mwingine atokaye kwa Baba.
Mwingine
Kuna watu wanafundisha ni roho ya, ni kutosoma roho, ni kutosoma unabii vizuri. Na kabla nisome ile andiko lingine lenye nitafunga nalo, hebu niingie katika roho ya unabii kidogo. Hebu nifungulie pale kwa WhatsApp, hapo ndio tuende kwa wepesi. Kuna maandiko ambayo ningependa niweze kuyasoma hapa katika Wasabato waliotutangulia waliamini aje kuhusu roho. Roho alikuwa na sehemu gani? Hebu soma heading, unasoma yule ni nani na ni kitabu gani tunasoma, twende taratibu vizuri. Alafu tuone hayo maneno anayoyasema yanakubaliana na mpaka ya Ellen G. White na wengine. Ndio?
Inasema GCO F. Enoch, Editorial Family Worship, Oriental Watchman, February 1st, 1912, Page 51.
Yes. 1912. Anasemaje?
As within the mystery of the Trinity,
Sasa ile tunashangaa sana kuhusu mystery ya Trinity.
there are Father,
Katika Trinity kuna Baba, Son, That's why neno Trinity linaingia katika misingi yetu ya imani.
Son, and Holy Spirit.
Ndio?
Loved and a lover, not dependent on the creation for the fullness of communion and joy.
Yes. Yes. Yes.
Even so, God did not leave man in splendid isolation.
Yes.
He made for him a helpmate, male and female created he them.
Asante sana. Huyu tumesema anaitwa nani? Enoch.
Enoch.
1912. Alafu kuna hapa napenda mafundisho ya Ezekiel, nani Stephen Hezekiel, maana ni mtu ambaye ameandika vitabu zenye elimu kubwa sana. Naye akaongea aje kuhusu Roho Mtakatifu?
Anasema, is the Holy Spirit a person?
Ndio. Sasa anauliza swali, Roho Mtakatifu ni mtu?
The Holy Spirit is represented in the Bible as one of the Trinity.
Anasema amefunuliwa kwa Biblia kama mmoja wa Trinity. Ndio?
The Holy Spirit has a personality.
Anakiri kabisa Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu wanakubali person alafu wanafanya ni kama person ambayo ni mtu, ni utu. Hatuongelei utu, tunaongelea person. Ndio?
While the Holy Spirit has a personality and is represented as an intelligence, yet it is spoken of in a way that we cannot comprehend its personality.
Yes. Yes.
It is evident that the Holy Spirit is one of the Trinity and fully represents God and Christ and the Trinity.
Bila Roho Mtakatifu hatungetumia neno Trinity. Maana Trinity ndio linafanya nini? Linawafanya wote watatu. Lakini juu ya Roho Mtakatifu jinsi anafunuliwa. Hebu tukaweze kuuliza akina Ellen G. White. Kuna kwanga na watatu wanaoishi ama ni wawili na mmoja ni upepo? Hebu nisome.
Inasema 1 SAT 367.3.
Kitabu ni kipi? Sermon and Talk. Yes.
Here is where the work of the Holy Ghost comes in.
Hapa ndio penye kazi ya Roho Mtakatifu huingia ndani baada ya ubatizo.
After your baptism, you are baptized in the name of the Father,
Umebatizwa katika jina la Baba, la Mwana
of the Son, and the Holy Ghost.
na katika jina la Roho Mtakatifu.
You are raised up out of the water to live henceforth in newness of life.
Unapotoka ndani ya maji, hii inasaidia pia wale ambao hawapatizwi ndani ya maji, lakini ubatizo ni ndani ya maji mengi katika kuishi maisha mapya.
To live a new life, you are born unto God, and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven.
Ndio. Inasema you stand under the three holiest being.
In heaven. Beings, unajua beings ni kitu kinachoendelea. Unaona, kuna person na being. Ndio sema kwa mtu tutasema human being, si ni hivyo? So hapa hivi three holiest being. Mimi nikisoma hii inanifanya nakubali First John chapter 5 verse 7, zingine ni verse 8, ya kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo andiko na hii hamuna tofauti. So hata tukisema iliongezwa sijui ilifanya aje, ni ya kwamba tu tukitafuta katika maandiko tunalipata hii iko. Hebu malizia.
Who are able to keep you from falling. You are to reveal that you are dead to sin. Your life is hid with Christ in God. Hidden with Christ in God. Wonderful transformation. This is a most precious promise. When I feel oppressed and hardly know how to relate myself toward the work that God has given me to do, I just call upon the three great worthies.
Yaani tunaita wangapi? Three great worthies ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Worthies.
Si ni kweli? Haya, tuende kwani zingine ziko wapi? Siko tu. Hizi nimetuma. Personality kwa Evangelism page 617. Hebu nisomee hapo jinsi anaongelelewa. Evangelism page 617. Hebu tuende. Heading inasemaje?
Inasema 6:16.
Ni 6. Oh, sawa tu, lakini 17 bado tu mtu utapata. Point ni
Personality of the Holy Spirit.
inaitwa personality of the Holy Spirit. Hebu tuende, Ellen anamuongelea aje?
We need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person,
Holy Spirit as much a person as God is a person. Ndio?
is walking through these grounds.
Yes. Twende.
The Holy Spirit is a person, for he beareth witness with our spirits that we are the children of God.
Ndio. Ndio.
When this witness is born, it carries with it its own evidence. At such times, we believe and are sure that we are the children of God.
Ndio.
The Holy Spirit has a personality.
Holy Spirit has a personality.
Else, he could not bear witness to our spirits and with our spirits that we are the children of God.
Ndio. Ndio.
He must also be a divine person.
And he must also a divine person.
Be a divine. Else, he could not search out the secrets which lie hidden in the mind of God.
A divine force ama person. Wengine wanasema ni force, ni kama kiupepo tu kina ni force. Inasema a divine person, not force. Ndio, twende.
For what man knoweth the things of man, save the spirit of the man which is in him?
Yes. Ndio.
Even so the things of God knoweth no man, but the Spirit of God.
Yes. Asante, umaliza hadi hapa. Endelea chini hapo.
The power of God in the third person.
Nguvu za Mungu si nguvu za tatu, nguvu za Mungu katika mtu wa tatu. Ndio.
The prince of the power of evil can only be held in check by the power of God in the third person of the Godhead, the Holy Spirit.
Ndio.
Alafu next inasema hiyo imetoka Evangelism 617.2 na in cooperation with the three highest powers. We are to cooperate with the three highest powers in heaven, the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Ndio. The Father, the Son. Kama ni power, basi wote wanaitwa power. Highest power in heaven. Father is the power, Son is the power, Holy Spirit is the power. Lakini katika personality wanao. Si ni kweli? Haya.
Sijamaliza.
Malizia.
Inamalizia kusema, and these powers will work through us, making us workers together with God.
Hata mimi naomba tu nguvu hizo za Roho zifanye nini? Zitumike ndani yangu. Alafu nikienda hapa chini kidogo, kuna heading ambaye ningependa tusome. Tutasoma tu hii heading inasema ni bado ni inaitwa 7ABC, yani Bible Commentary Volume 7. Unaenda page 441.9. Kuna heading ambayo inasema three person in Godhead, not three person of Godhead. Utaweza difference hizo statement. Three person of Godhead ni kusema nini?
Three person ni kama kusema watu watatu wa
Of, sasa tusema kuna three person in Godhead, yes,
na in nasema ndani.
ndani ya uungu. Kuna watu watatu wenye walio wa uungu na kuna watatu walio ndani ya uungu. So sisi tunaongelea si walio wa uungu, tunaongelea watatu wenye walio ndani ya uungu. Kuna mjamaa tulikuwa tumeongea naye akasema, oh, umebadilisha. Naomba azidi kusoma. Inasema walio ndani ya nini? Ya uungu. Inasema three persons in the Godhead. There are three living persons of the heavenly trio. In the name of these three great powers, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Those who receive Christ by living faith are baptized, and this power will cooperate with the obedient subject of heaven in their effort to live the new life in Christ. Evangelism, page 615 pia inaongea hiyo point. Inasema the Godhead. Sikia hapa hivi, hebu nisomee hapo my dear. The Godhead. Hebu soma hapo.
Inasema the Godhead was
Sasa this Godhead of three living person.
teared with pity for the race, and the Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to work.
Sasa hapo nasikia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walijipeana, gave themselves to work what?
Wacha nirudie. The Father, the Son, and the Holy Spirit gave themselves to the working out of the plan of redemption.
Yes. Yes. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote wamefanya nini? Wamejitolea kufanya kazi ya kumtafuta nani? Mwanadamu aliyepotea. So swali ndio tunapofundisha trio ama Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, inashika vizuri. Siona venye inasema inakuwa imewaguza vizuri wote. Alafu kuna mtu alikuwa ameimba The Lord We Serve. Hebu nitafute hiyo, ilikuwa nilisoma mahali lakini sijui kama nitaipata kwa haraka. Sijui mbona sikuwa nimeitenga, lakini nitaipata. This is the God we serve. Umekumbuka tu tulipoisoma wakati fulani, si ndio? The Lord we serve. Ndio tunaimba sifu Mungu wa neema. Hebu niende, alikuwa God. Ehe, ndio hii. Hebu soma hapo. Unasoma kitabu, mtu aseme ni maneno ya kwetu, ni vizuri kusoma kitabu. Na kuna watu wanasema wao wameshika imani ya mabayonia. Sasa ndio hiyo tuko ndani.
Ni kutoka kwa E. Goodrich, Baptism.
Yes.
Inasema, but in the ordinance of baptism, according to the Gospel Commission, in which ordinance we take upon us the name of the God we worship,
Yes. Ndio. Sasa hapa tunapoenda kubatizwa, tunaongea katika Mungu ambaye huwa tunaabudu. Huyu God we worship ni mgani? Twende.
he is known as the Father,
Mungu mwenyewe tunaabudu anajulikana kama Baba, Son na Roho Mtakatifu.
Son, and Holy Ghost. But when we are baptized in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost, as the true and living God, our Creator, Preserver, our Savior, we at once and forever renounce and separate ourselves from every kind and species of idolatry and false worship.
Ndio. Ndio. I think iko very clear. Sasa kuna statement ingine hapa, nataka ili andiko la 2 Corinthians chapter 3 verse 18. Hilo ndio andiko la kipekee ambalo wengi hawalijui na tutalisoma katika version mbalimbali, maana kuna ndio sikia kuna version moja iliyoisema mambo mengine yenye si sawa, huenda wengi wanatumia, lakini mimi 2 Corinthians 18 3:18, 2 Corinthians 3:18.
Second Corinthians.
Usikie huyu roho si upepo, ni Bwana. Watu wanasema nionyeshe Bwana roho, mimi nakuonyesha. Twende.
Tutasoma versions kadhaa and we'll start with the New International Version, which says, "And we all who with unveiled faces contemplate the Lord's glory are being transformed in his image with ever increasing glory, which comes from the Lord, who is the Spirit."
Ndio. Amen. Yes. Yes. Lord who is the Spirit.
The Spirit.
Twende another.
Next, the New Living Translation says, "So all of us who have had that very moved can see and reflect the glory of the Lord.
Yes.
And the Lord, who is the Spirit,
The Lord who is the Spirit. Ndio.
makes us more and more like him as we are changed into his glorious image."
Bereans Bible inasemaje?
Bereans Bible inasema, Standard ama Literal?
Twende.
Standard inasema, "And we who with unveiled faces all reflect the glory of the Lord are being transformed in his image with identifying glory, which comes from the Lord, who is the Spirit."
Yes. The Lord who is the Spirit. Hebu soma King James.
King James inasema, "But we all with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord."
Sasa King James tu kwa hiyo point ndio wengi huitumia.
But Kiswahili,
Katika Kiswahili na version zingine zote zinaongea very clear. Hebu nisomee kwa Kiswahili sasa ieleweke vizuri.
2 Corinthians 3:18.
2 Corinthians 3:18 inasemaje?
Kiswahili inasema, "Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho."
Ndio. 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 Utukufu utokao kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa Bwana aliye Roho. So katika maandiko tunaposoma, Roho pia ni Bwana, ni mtu, is a person, is a being, anaongea na pia tunamsikia ni Bwana, lakini kuhusu umbile lake na nini na nini, jinsi alivyo, hatujafunuliwa zaidi. Tunapofika kwa mijadala ya kwanza kumfunua zaidi, ndio Roho ya Unabii nasema silent is a golden answer, maana hatukufunuliwa zaidi kiwango ya kufanya nini, ya kumjadili, lakini chenye sisi tunajua ni mtu na pia ni Bwana, na tunajua uungu ama Godhead ama trio imeshika wangapi? Watatu: Baba, Mwana na Roho. Ndiye Mungu tunayefanya nini? Tunayemwabudu. Asante basi, na tuombe kwa ajili ya somo na Mungu aweze kutubariki. Tuamini, tuombe. Nakushukuru Mungu na kulihimidi jina lako. Tunasema neno hili ambalo tunalitangaza, hebu likaweze kuwabariki wanaolisikiza na waweze kuwatia mioyo, na hata sisi ambao tumejitolea kuifanya kazi hii, Bwana tutie nguvu na utupee afya nzuri ili tuweze kutangaza jina lako, na wale wote ambao mwovu amewapoteza ili watoke katika njia inayostahili, Bwana tunaomba Roho wako hebu aweze kuwaguza ili waweze kurudi tufanye kazi yako kwa pamoja, na jina lako liweze kuhimidiwa katika hali zote hadi utakaporudi Bwana. Hebu ukaweze kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako na uweze kutufunulia mengi tusiyojua ili tuzidi kuwapatia wanao wakati unazidi kuwaita nyumbani. Na katika jina la Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen, amen. Asanteni kwa kufuatilia vipindi zetu.
Na kwa kupata vipindi hizi na zingine nyingi, kindly let's subscribe na tuendelee kubarikiwa pamoja. Asanteni.